Kwa hiyo yale malalamiko mliompa Mheshimiwa Rais juzi, tayari alishaleta miongozo kwa makatibu wakuu, na leo asubuhi tulikuwa na kikao ili kuona kwamba masuala ya elimu yanapatiwa kipaumbele ili kila mmoja mtoto wake anasoma bila ya matatizo ya aina yoyote. Na wako wale watoro, mimi niwaambie wazee, sitomshughulikia mwanafunzi. Mtoto wako hendi skuli, mimi nadili na wewe mzazi. Kweli kabisa. Na hilo mulijue. Kama mnaona masahara, nendeni Micheweni kawaulizeni. Ile kutokea wa kwanza mara tatu haikuwa rahisi. Wametokea wa kwanza 2017, 18, 2018, 19, 20, 21 bado. Lakini niwaambie ndugu zangu, mtakapotoa mashirikiano ya dhati, watoto wakasoma, hakuna sababu ya kufeli. Tumekuwa tukimuona mheshimiwa anavyosaidia wale watoto ambao wanakuwa wanafaulu vizuri, na viongozi wengine wanafanya hivyo. Lakini huu ndo utaratibu na hii ndo inayosema kwamba vipi, mpe moyo ashinde. Leo tuna watoto wetu sasa, kuna mama mmoja sasa, wewe ngoja tu hapa aje RC. Sasa kama RC hayupo, wewe ndo mtoto wako asisome? Wako watu wanasema wewe ngoja tu hapa aje RC. We mtaki asome. Na kwa utaratibu huu wa kuwachukua wazee kuwekwa ndani kama mtoto wake hendi skuli, mimi niwaambie watoto wote watakwenda skuli. Na niwaambie kwamba tumejipanga kule, kazi yetu sisi ni kupeleka mchele na maharage tu, na tunafanya hiyo kazi. Wala mimi sio ni hasara kutoa mshahara wangu kwa ajili ya kufanikisha hilo. Lakini niwaambie wale wazee waliokuwa hawapo, wapelekeeni salamu. Wapelekeeni salamu kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba priority yetu, yani kipaumbele cha mkoa wa Kaskazini Pemba ni elimu. Sasa mzee anayekaa anasema kwamba huyu ni mtoro huyu, huyu ni hivi huyu. Ikifika wakati wa mabungo kwanza ende zake akachume mabungo. Ikifika sare yote keshaichafua chafua kwa utumbo wa mabungo. Ikifika wakati wa bamvua ende zake kwanza akavue. Ikifika wakati sijui kitu kwa karafuu kwanza yeye hendi skuli. Mzee utawajibika kwa 100%. Hapo hampigi makofi hapo, maana yake panauma kidogo. Kwa sababu mwalimu kazi yake yeye ni kufundisha. Mwalimu hasa kazi yake ni kufundisha. Masuala ya revision na mambo mengine yale ni wajibu wetu sisi wazazi kusimamia watoto wetu. Sasa ukidharau utabiuka wewe. Mimi niwaambie kuna watu wana tabia ya kusema fulani kanasoma na nani kanasoma, mimi naona wakaa kitako tu hapo, hakuna lolote. Hivi wewe kama hukusoma ungekwenda kule? Sifa moja uchukue ile fomu. Ukienda kwanza katibu atakwambia unajua kusoma na kuandika? Huna kitu, atakutema. Usijaze fomu. Na sie tuache kusema hatukupata maji kujaa, tuje tupate maji kutoka, hatukupata maji kutoka, tuje tupate maji kujaa. Yeshapitiwa na wakati misemo kama hiyo. Elimu itabakia kuwa haina mwisho. Na sasa hivi tunajipanga kujenga madahalia ili watoto wakae kwa umakini kule wasome. Sasa iwe sababu nyingine. Manake mtoto akiwa kidogo tu, we kushaposwa hapo, kushaposwa. We hapa natenda kwenda skuli, tena wamhamisha kijiji kile wampeleka kijiji kingine. Ole wenu wazazi wa aina hiyo. Na niwaambie mtoto kama hajamaliza elimu ya lazima hapaswi kuolewa. Sheria ya elimu namba 6 mnajua vizuri nyie? Kuna sheria namba 6 ya elimu. Hii sheria hii inamtaka yoyote ambaye ni mtoto wa Zanzibar amalize elimu ya lazima. Sasa nyie mnaochukua hata kaule wa Dar es Salaam, hata kama kuna choo cha passport size huko, mazalienda Dar es Salaam basi. Sasa nyie acheni mambo hayo. Jengeni hoja watoto wenu wasome, wawasaidie. Na mimi niwaambie kwamba mlimwengu ni mwanawe jamani. Mwisho wa siku, mwisho wa tope ni nini? Mwisho wa maji ni nini? Mlimwengu. Manake mimi nakuja hapa kwenye mkoa wetu huu, hasa kule kwetu Micheweni kule. Yaani mtu ana watoto wake watatu, ana watoto wanne. Huyu achukuliwa, huyu sijui kuna mtu enda ndea huko sijui na nini na nini. Mtoto yule akirudi keshazalilishwa na watoto wenye nyumba wote. Anarudi keshapo ujauzito.
Sasa mimi nikamwambia, nyie mnajua kama nyie mnawazalisha watoto wenu? Nyinyi mnachangia kuwazalilisha watoto. Kwa nini usikae na mtoto wako? Wewe umelelewa na babako na mama yako. Kwa nini yeye ukamtafutia mtu uliokuwa humjui ukampa mtoto? Tena halafu nawaambia huyo mtu humjui, hujawahi kumuona, kaja mtu tu kakwambia mimi nataka mtoto. Nataka mtoto kwa mimi. Wewe wamchukua mtoto wako wampa. Wewe unauza mtoto. Unauza haki zake za kisheria na unauza haki zake za msingi kama mtoto. Leo kule kesha kwenda kufanywa madhila, huna mawasiliano naye. Anadhalilishwa mtoto yule. Yeye amke alfajiri, apige pasi za watoto wenzake wanaokwenda skuli, anawaona wakifaidika matunda ya skuli, yeye yuko pale kuhangaikia wao jinsi wanavyosoma. Halafu tambua naye atakwenda kusoma, mbona hasomi? Hayatakiwi. Mtoto ukimtoa, hatumjui mtu uliompa, mzee tutakushtaki. Maana yake wewe ni mzalilishaji. Na hayo mjue kwamba sasa hivi tunaendelea kufuatilia. Tunaendelea kufuatilia. Mzazi ukimtoa mtoto, umempa mtu humjui, sisi tunajua wewe ni mzalilishaji. Kwa nini umtoe mtoto wako? Kaa naye, hata kama ni mboga iliyokuwa haina nazi mpe. Lakini unaye pale unamuona. Leo nampeleka huko, akirudi ile hali yake, alafu tunasema watoto wa kiume nao walikuwa wakichukuliwa hivyo hivyo. Juzi mimi nazungumza na wazazi, nao wachukuliwa waenda kuuza maduka Dar es Salaam. Sasa nauliza mbona karudi huyo? Mjomba wake asema mwizi. Namwambia ndio lazima aseme mwizi, mwanae kashamaliza form 6. Mwanawe kamaliza form 6, sasa anataka kumweka mwanae, asimwambie huyu mwizi. Atamwambia. Kwa sababu kesha kaa pale muda wake wote kapoteza. Anasema anaiba mikaa. Nikamwambia anaiba mikaa, siku zote hizo hajaiba mikaa. Mwanao kamaliza form 6 sasa hivi anasubiri aingie chuo, kamuondosha pale, anasema huyu mwizi. Uhasama wa kijamii unaanza ndani ya familia. Mjomba na shangazi hawaelewani. Keshaitwa mwizi mtoto wake. Hajaiba kwa sababu gani? Yule mtoto wake hakusoma. Lakini yule keshasoma, sasa anamtafutia mazingira mazuri. Mimi nawazindua, zindukeni. Na sisi tumeanzisha kipindi maalum cha mabadiliko katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Mnaweza mkatuma kwenye malalamiko yenu mlionayo, wala msiwe na wasiwasi. Sisi tutatoa namba, wananchi, wewe utasema kwa njia ya siri zaidi bila kujulikana kama wewe umesema kitu chochote. Ila fitna na majungu msiseme, kwa sababu sisi mkisema lazima mtu afuatiliwe. Tukigundua umedanganya tutakushughulikia wewe. Tumetoa zile namba juzi, Mheshimiwa Mbunge. Aliye na tatizo kukiona moto watu wa fire basi wapige simu. Wanapiga simu, akifika kule hakuna tatizo lolote. Sasa itakuwa ile hadithi ya Selemani yule alikuwa akipiga kelele, nafa jamani, nafa, nafa. Mimi nawafanyia masara tu, nifikiria kama watu hawatokuja. Siku nyingine akapiga tena. Siku ya tatu kumbe kapata tatizo kweli. Watu hawakwenda kwa sababu gani? Ishaonekana kama vipi? Ni utaratibu wake. Kaskazini Pemba tuacheni mazoea, tubadilike. Na hatukutaka kubadilishwa, tutabadilishwa kwa sababu mazingira yatatuacha.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.